Welcome to my channel Elimisha TV. Mimi Ngosha Pambana from location Bunjubi, Kitunda, Mabwepande Road, Dar es Salaam. Enjoy video international driver. Thank you friend from Messenger and Facebook. Thank you friends. Thank you. Hey, asante sana marafiki zangu mnaonifuatilia katika mitandao hii ya Facebook, Messenger na mitandao mingine hasa YouTube. Mimi ni Ngosha Pambana nayepatikana location Bunjubi Kitunda, Dar es Salaam. Leo naletea video nzuri sana ya dereva wa kimataifa. Asanteni sana marafiki zangu, endeleeni kunifuatilia maana hata sasa hivi nazidi kuwashukuru. Mpaka hapa nilipo nimekuwa content creator. Asanteni sana marafiki zangu, asante. Asante sana mwenyeji wangu Junior Mkandawe Ufufu unayepatikana hapo kwa Uza CD Ikoma na Grey hapo Kariakoo, nashukuru sana. Asanteni sana hata mnaokimbilia nchi za Marekani kutafuta maisha, asanteni sana. Mimi sina mengi, hakika Mungu atarudishia na atazidishia. Asanteni sana, kila la heri panapo majaliwa. Asanteni sana. Asanteni sana mtandao wa dunia Domika, kwa kunifuatilia nashukuru sana, asante. Wapi Simba na Yanga, asanteni sana watani kwa Mkapa, hakika atoki mtu, nashukuru sana. Pole.
Mjumbe samahani sana.
Bila samani.
Habari yako kwanza?
Ah, salama salama. Za huko utokako?
Njema kabisa. Sasa siku
Ah, nzuri.
nimekutafuta sana mjumbe.
Umenitafuta, kulikuwa na tatizo?
Tatizo lipo langu tu binafsi mjumbe.
Ah, sawa sawa.
Sijui nafaa tulizungumze.
Ah, ukiona linafaa unalizungumza. Eh,
Sawa. Sasa mjumbe,
ehe,
mimi niko na shida kidogo.
sawa sawa.
Lakini kidogo ya kifamilia. Sasa nimeona mjumbe nimeelekeza, nilijua nitamkuta mjumbe mwenyewe ni mzee, kumbe ni kijana tu.
Ah, bana, unajua tena mambo ya sasa hivi sio lazima mjumbe awe mzee. Ukiwa tu na sheria hata kijana unashika kazi.
Sawa sawa.
Eh,
Sasa mjumbe, mimi ni dereva wa malori, waga na safiri kwenda nje ya nchi.
ehe, ehe, sawa sawa.
Nasafirisha mizigo tu. Sasa kuna changamoto kidogo kwenye familia yangu. Nikawa namaanisha kwamba mke wangu yani kidogo hatuheshimiani tena. Tofauti na mwanzo
Eh,
tulivyokuwa tukiheshimiana.
sawa sawa. Tatizo la kutokuheshimiana.
Mjumbe,
Eh,
mimi mke wangu waga namuachia hela ya matumizi vizuri tu.
ehe, eh,
Na mwachia kama 300,000 400,000,
eh,
nasafiri kwenda huko nje.
eh,
Nakaa huko miezi mitatu, miezi minne, narudi hapa nyumbani. Nikirudi nakaa siku moja tu. Unajua sisi kazi zetu hizi za kusafiri.
eh.
Nakaa siku moja tena naenda tena Komoro huko kupeleka mzigo.
Hivyo unakaa miezi 3,
Naenda Komoro tunamaliza miezi minne.
miezi 4. Sawa sawa.
Sasa nashangaa kadri ya siku zinavyozidi kwenda mke wangu anichangamkii tena.
Mm.
Unaona mjumbe?
Eh,
Nikawa najiuliza sijui ni nini hasa. Maana kama hela naacha, kama vyakula vinakuwepo pale ndani.
mm.
Sasa nawaza sijui ni kitu gani.
Mimi nilikuwa naomba mjumbe hata unipe tu ushauri. Kwa sababu mke wangu mimi namwachia kabisa hela ya matumizi. Namwachia vyakula vinakuwepo vya kutosha pale ndani.
Sawa sawa. Nikwambie kitu bwana. Nyinyi mnakosea sana.
Ndio. Ndio.
Sidhani kama utanielewa vibaya, lakini nyinyi mnakosea sana. Kwa sababu yule mwanamke huko alikotoka kwao alikuwa anakula. Kwa hiyo umemuoa amekufuata wewe au amefuata chakula? Yaani ina maana hiyo kesi yako haina hata maelezo kwa sababu ishanyooka.
Kumbe.
Makosa unayo wewe mwenyewe.
Kumbe.
Sasa utegemea yeye aseme afanyeje? Au kwa mfano ingekuwa wewe ungefanyiwa hivyo, ungejisikiaje?
Kweli kweli kweli.
Takiwa mtenge muda wa kukaa na wake zenu. So kila saa unasafiri, unasafiri unaenda kukaa miezi 4, miezi 3, 5. Ukija nyumbani unakaa siku moja unaondoka. Hiyo siku nyingine atakaa na nani?
Kweli umeniambia jambo la msingi sana mjumbe. Kwa sababu mimi nilikuwa nategemea kwamba mdogo wangu yupo pale nyumbani, watakaa tu wote.
Hamna. Hiyo haipo. Yeye hajamfuata mdogo wake kwa kufuata wewe. Kwa hiyo haiwezekani akae na mdogo wako.
Sawa sawa. Hapo nimekuelewa. Nimekuelewa sana mjumbe.
Kuwa makini.
Sasa nimekuelewa. Mimi nashukuru sana mjumbe wangu, asante sana.
Sawa sawa.
Namba zako ni zile zile zinazoishia na 99 mwisho.
Hizo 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 hizo.
Basi nakushukuru sana. Tutazidi kuwasiliana na mjumbe wangu.
Hamna shida, karibu sana.
Asante sana mjumbe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Haya, asante.
Tu unapofikia mwisho, ulikuwa na mimi muda wote. Unaweza kaniita Kasiga Hamisi au Ngosha, jina la maarufu. Nimekumbuka mbali sana. Nimekumbuka michezo ya kukimbizana. Nikumbuka nilipokuwa mtoto mdogo, tulikuwa tukikimbizana, tulikuwa tukicheza kombolela, tulikuwa tunacheza michezo mbalimbali. Kama unavyoona katika mwisho wa movie hii. Haya, asante sana, asante sana wadhamini wangu. Wote mnaenda kunifuatilia, nashukuru sana, asanteni sana kwa kuwa na mimi. Bado nitaletea movie mbalimbali. Usiondoke, baki na mimi mwanzo mwisho. Unaweza kaniambia ulikuwa wapi michezo hii ya kukimbizana? Ngoja basi na wewe nikukumbushe ulikuwa wapi enzi hizo. Asante sana, asante sana.